Mimi hapa jana kweli nilikuwa napanga vitu dukani na mtoto akawa yuko pale pale. Kidogo nikamwambia enda chukue muhindi hapo nje ale. Nakuta nyumbani kuna watoto wawili, mmoja hayupo. Na wale wa nyumbani wananiambia kwamba John yuko wapi? Nikaambia mbona kwani John yuko hajaja? Wakasema hajaja. Ndo nikatoka pale kwenda kituo cha polisi. Yaani kwa kweli jana nilikuwa nimechanganyikiwa maana haijawahi kunitokea hiyo.
Unaitwa nani?
Ivani.
Ivan.
Ndio.
Una miaka mingapi Ivan?
5.
5.
Ndio.
Wewe ulikuwa unatoka wapi?
Nilikuwa naenda kuchukua chenji dukani.
Ulikuwa unaenda kuchukua chenji dukani. Nani amekutuma?
Mama.
Mama ndo alikutuma peke yako? Ilikuwa saa ngapi? Usiku. Unakaa na nani?
Na mama.
Na nani mwingine?
Mwingine baba.
Katika kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto, Jeshi la Polisi Mkoa wa Iringa limesema limeanza oparesheni ya kufanya msako wa mtaa kwa mtaa kwa watoto wanaozurura mtaani sambamba na kuwachukulia hatua wazazi wasiotimiza wajibu wa kuwalinda watoto wao. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Kaimu Kamanda wa Jeshi la Polisi ACP Issa Seleman amesema watoto 12 wa kike na wa kiume 22 wenye umri kati ya miaka 4 mpaka 17 wamepatikana mtaani katika kata ya Kihesa katika mida ya saa 1 hadi saa 6 usiku.
Sasa jana tulifanya operation maalum hii katika eneo la Kihesa kati ya saa 1 na saa 6 usiku. Matokeo yake ni kwamba tukakamata watoto wanaofika 34. Kati yao wanawake 12, wanaume 22, na wana umri kati ya miaka 5 mpaka 17 kama unavyowaona hapo. Watoto hao hatukuwakamata ndani ya majumba yao, tumewakamata nje ya majumba yao. Mwingine anaachwa tu anacheza nje. Sasa sisi tuliwakamata jana, tukasema hebu tufanye operation tuone. Hao ni katika eneo moja tu la Kihesa.
Kwa mujibu wa afisa ustawi wa jamii Manispaa ya Iringa Bi Tiniel Mbaga, sheria imeeleza wazi kuwa kila mzazi mlezi anawajibika kumlea na kuhakikisha mtoto wake anakuwa chini ya uangalizi nyakati zote.
Labda kwa kwanza kabisa, jukumu la kumlinda mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inaweka jukumu la kwanza la ulinzi wa mtoto ni wazazi. Na hata hii operation imefanyika kwa maana ya kuwakamata wazazi kwa sababu wao ndio wenye jukumu la msingi la kuangalia ulinzi na usalama wa watoto wao.
Mamlaka ya serikali ya mtaa au kijiji inawajibika kuwaelimisha wakazi wake kwamba ni kosa kumwacha mtoto bila uangalizi. Je, uongozi wa mtaa ama kata hii umefanya jitihada zipi kutekeleza wajibu huo?
Kinachopelekea watoto kuzurura hasa ni uzembe wa wazazi kwa ujumla, na wapo watoto wengine wanajilea hawana usimamizi uliothabiti, hivyo wamekuwa wakitoka na kwenda kufanya michezo ya usiku. Mtoto anapozurura, tunachokifanya huwa tunawakamata na kuwapeleka kituo cha polisi.
Sisi kama viongozi wa dini ni watu ambao tunatakiwa kuwa kipaumbele sana. Mfano nikichukulia mimi mwenyewe kwamba mojawapo ya vitu ambavyo ninavihimiza kanisani ni kuwalinda watoto, kwa sababu usipolinda watoto unatengeneza kizazi chenye uharibifu mbele.
Kila mtoto ana haki ya kulindwa na polisi dhidi ya unyanyasaji, unyonyaji, ubaguzi au matendo yoyote yanayoathiri ukuaji wa mtoto, ikiwemo mtoto kuwa katika mazingira hatarishi. Kupitia msako huu, wazazi wenye watoto hawa wamejifunza nini?
Nimejifunza kitu kikubwa sana ambacho kwamba kuwa makini na watoto kwanza, kukaa karibu na watoto, hasa wazazi wale ambao hawatoki kwenda makazini.
Kwa kweli biashara imeathiriwa maana mimi ndo baba ndo mama. Na vipato vyenyewe vya saa hizi unakuta biashara yenyewe ni mbaya, ukidunduliza ndo kama hivyo. Kwa hiyo kama kwa siku ya leo yani sielewi. Na washauri kuanzia sasa, hata nikienda huko nyumbani nitawaambia kila mtu atunze mtoto.
Lakini elimu peke yake haitoshi. Ndio maana sasa hivi tunatoa elimu pamoja na kuchukua hatua, tukiamini kwamba uchukuaji wa hatua za kisheria na wenyewe utatusaidia katika kuwafanya waelewe.
Kwa sababu wito wangu kwenu wazazi, nyinyi mliopo hapa na ambao nje hapa ambao mtatusikiliza kupitia vyombo vya habari, kwamba tuendelee kuwasimamia watoto wetu Wasiruhusiwe kwa namna moja nyingine kutembea usiku bila na uangalizi wa watu wengine waliokuwa wakubwa, kwa sababu kufanya hivyo ni kuwakaribisha au kuingiza katika majanga ambayo baadaye mtakuja tu kulaumu, mtaanza kulaumu jeshi la polisi na mara nyingine mtalaumu mpaka serikali.